Kwanza, ndipo uweze kuona kibanzi ndani ya jicho la mwenzako. Yesu akwambia, ewe mwenzangu, toa boriti kwenye jicho lako kwanza, ndipo uweze kuona kibanzi ndani ya jicho la mwenzako.
Wanadamu wengi wapenda kuhukumu na kupima maisha ya wenzao, wanasahau kile kipimo ndicho watakachopimiwa nacho. Wanadamu wengi wapenda kuhukumu na kupima maisha ya wenzao, wanasahau kile kipimo ndicho watakachopimiwa nacho.
Hebu kumbuka yule mama aliyeletwa kwake Yesu kwa mashitaka ya uzinifu ili aweze kupigwa mawe. Yesu akasema, asiye na dhambi awe wa kwanza kutupa jiwe. Aliinama kwa kitambo, kuinuka wote wametoroka.
Wanadamu wengi wapenda kuhukumu na kupima maisha ya wenzao, wanasahau kile kipimo ndicho watakachopimiwa nacho. Wanadamu wengi wapenda kuhukumu na kupima maisha ya wenzao, wanasahau kile kipimo ndicho watakachopimiwa nacho.
Ewe Mkristo mpendwa wa Mungu, dada na ndugu katika Yesu, mbona wahukumu wenzako? Wasema mambo ya kuwaudhi moyo, umesahau wamwakilisha Yesu katika mwenendo na matendo yako. Ujue kwamba wewe ni barua inayosomwa na watu wote.
Wanadamu wengi wapenda kuhukumu na kupima maisha ya wenzao, wanasahau kile kipimo ndicho watakachopimiwa nacho. Wanadamu wengi wapenda kuhukumu na kupima maisha ya wenzao, wanasahau kile kipimo ndicho watakachopimiwa nacho.
Baba, mama, mvulana yeye, msichana, mtoto, kila mtu mpenda fitina, yo, mwenye kupenda ulevi, Yesu anarudie, chungu usipatikane kando. Ukitaka kwenda mbinguni, ye, sikiliza, Yesu alisema, ukitaka kupata Mungu vizuri, yo, oh, lazima umaanishe, kila mtu asikie, wenye fitina, wenye wivu na ugomvi, Neno la Mungu